Hapa tutagawa desimali na desimali. Tutagawa desimali na desimali. Wacha niwape mifano. Ya kwanza kuna e.9 gawa 0.05. Hizi kwanza zitaandikwa aje? Zitaandikwa e toa juu ya ni 10 gawa 5 juu ya 100. Ile kitu utafanya ni kitu cha kwanza cha kufanya. Unaweza tumia njia mbili. Hapo unaweza tumia njia mbili kusuluhisha. Njia ya kwanza ni unaweza zigawa alafu uweke nambari ambayo inafaa. Hapa tujaribu kitu kimoja. Tukigawa hii na hii itapata 1, iwe 5, toa, hapa iwe 39, hapa itaenda mara 7, 35, toa 4, nukta, weka 0, iwe 8, 40, 0. Hii tumegawa hizi peke yake. Tukapata ni hiyo. Sasa hapa nini inafaa kufanyika? Hapa ile kitu inafaa kufanyika ni unagawa hii na hii. Ukigawa 10, ukigawa 100 na 10 itakuwa ni 0 nukta. Acha nifanye kitu kimoja, moja. 0.1. Kwa hivyo ni hii ni kama hii juu ya 10 zidisha 10 juu ya 1. Si ndio? Au ni mimi nimechanganyikiwa? Hii itakuwa ni kama hii juu ya 10 alafu 1 juu ya 10 tena. Kwa hivyo unafaa kuifanyisha iwe 10 juu ya 1. Kwa nini? Kuna kitu hii hufanyika kwa hesabu. Ukigawa nambari na nambari ingine. Sasa hizi, hii ni kama iko na 10 chini yake, lakini pia hii iko na 10 chini yake. Kama unazigawa zote mbili, unafaa kuzibadilisha iende juu. Kuna jina inajulikana kama, nipe dakika chache, inajulikana kama kinyume ya kuzidisha. Kinyume ya kuzidisha. Hiyo ndio huwa inafanyika. Kwa hivyo jibu hapa ni mwishowe. Jibu itakuwa ni hii. Kwa sababu utatoa hii ni gawa na 1 ni wacha niwaonyeshe kitu kingine. Hapa kuna e gawa 0.05. Tuseme kuna e juu ya 10 gawa 5 juu ya 100. Unaweza weka hizi kwa kinyume. Unaweza ibadilisha iwe e juu ya 10 zidisha 100 juu ya 5. Toa hii, toa hii. Umebaki na juu ya 5. 5 gawa hapa itaingia mara ngapi? 1 iwe 5 toa iwe 3 9. Hapa itakuwa nini? 7. Itakuwa ni 35 toa 40. Kwa sababu hii imeteremka, hii sufuri imeteremka, 8, 40. Unaona, tumepata jibu moja, lakini tumetumia manjia tofauti. Tumetumia njia tofauti kupata jibu. Haya, acha tufanye mfano mwingine niwaonyeshe. Hapa kuna 4.5 gawa 0.01. Njia ya kwanza, unaandika e juu ya 10 gawa 1 juu ya 100. Njia rahisi Kuna njia rahisi na kuna ile njia ya hii gawa na moja. Itakuwa ni hapa, itakuwa ni juu ya sasa 100 gawa 10 itakuwa nini? 0.01. Itakuwa 0.1. 41 gawa 45 ni 45. Kwa hivyo tumeweka hapa. Nini itafanyika? Itakuwa ni kama hii gawa na 1 juu ya 10. Ikiwa hivyo ni kama, fikiria ni kama kuna moja hapa, alafu hizi zimegawana mara mbili. Basi unafaa kuiweka kwa njia ya kinyume cha kuzidisha juu ya moja. Itakuwa ni acha tutumie njia ya kinyume cha kuzidisha kwa tukianzia. Itakuwa ni juu ya 10 zidisha na 100 juu ya 1. Hii sasa tumebadilisha ili tufanye iwe hivi. Jibu ni, kwa hivyo ukipata swali kama hii, tumia hii njia. Hii njia ndo rahisi. Kama unaweza tumia hii njia. Hii njia ndo rahisi. Inaitwa kinyume cha kuzidisha. Hapa kuna swali la tatu, kuna e gawa 2.5. Hii itaandikwa aje? Hivi, na hii itaandikwa, utaandika gawa e juu ya e. Itaandikwa tena hivi. Hizi zote zinamaanisha kitu moja. Unafaa kuibadilisha iwe ya kuzidisha. Alafu toa sufuri, toa sufuri. Kutoka hapo unaandika ni umezidisha hii na hii 10. Ukapata hii. Alafu sasa gawa. Hii ndio njia rahisi. Lakini ukitumia njia sasa ya kujaribu kugawa hizi za juu ili ugawe hizi za chini, utachanganyikiwa. Huwa ni ngumu sana. Au tunaweza tumia hiyo njia. Hapa tunaweza andika, wacha tuanze tutumie njia kwanza. Hapa kuna tuseme hii itaenda hapo mara ngapi? 5, 6, 6. Kwa nini? 0, 3. Haya, itaenda mara 6 iwe hapa 1 8 1. Weka nukta, ongeza sufuri. Hapa itaenda mara ngapi? Itaenda mara 7. Wacha tujaribu na 7 zidisha na 7. 0, 5, 3. Haya, mara 7. Toa, itakuwa nini? Itakuwa 0. Haya, peleka moja hapa, 7. Itakuwa ni 6. Haya, ongeza sufuri. Itaenda mara ngapi? Mara 2 pekee ili iwe 500 utoe. Alafu 4. Umemalizia. Jibu ni 6.724. Ukitumia hii njia sasa, ile kitu ambayo itafanyika ni utachanganyika. Utajaribu kugawa hii na hii. Itaenda hivi. Au tunazijaribu, acha tujaribu tu. Upate hapa itaenda mara ngapi? Hapa itaenda mara 6 iwe. Utoe upate 8 1 1. Haya, hapo ni 7. 7 zidisha hii. Haya, hapa ni 6. Nukta, aka sufuri. 2. I 50. 10. Unaona itaendelea na itaendelea. Mtu anaweza changanyikiwa. Lakini njia zote mbili ziko sawa. Wanaona hii njia ndo rahisi tangu utotoni. Hii njia ndo nimeona ikiwa rahisi. Wacha tufanye swali lingine. 10.21 gawa 3.2. Tutafanya njia ile rahisi, alafu tutafanya hii njia ingine. Tutaandika kila kitu gawa 100 10. Haya, badilisha Kwa kinyume cha kuzidisha, inverse, kwa Kiingereza inverse multiplication itakuwa ni, na hii njia hautasahau kama kuna sufuri mwisho. Wacha niwaonyeshe. Hapa kuna gawa hii na hii itakuwa ni itaenda mara tatu. Najua hata bila kuangalia. Zidisha na tatu itakuwa 0, 6, 9, 3, 9, 1, 9 peleka 1, 61.0 mara 1, aya 5, hapa 0 9 2, ongeza 0 itakuwa ngapi? 0 8 peleka 1 juu itakuwa ni kwa hivyo itakuwa ni 9 8 1 2 0 0. Hapa nadhani tutaongeza 0 na kadhalika. Hii imetosha. Unaweza andika jibu kama 3.19. Aya, sasa tugawe kwa hiyo njia ingine. Hapa kuna 10.21 gawa 3.2. Itakuwa hii gawa. Aya, hapa utaandika 10 gawa 100. Aya, utaandika hiyo, utaandika ni 10. 10 gawa 100 ni 10. Alafu utagawa hizi. Itakuwa ni 3. Itakuwa bado ni 3. Haya. Hapa itakuwa ni 3. Haya, 3. Tuandike hii. Alafu 1 6 1 6 0. Hapa ni nukta. Itabadilisha swali. Wacha nimalize swali hata kama nitakosea, ili niwaonyeshe ile kitu hufanyika, ile kitu huwa inafanyika ukigawa, ukitumia hii njia. 3 2 ni 1 1. Toa hapa ni 5, hapa ni 2, ongeza 0, 7, itakuwa hii. Hapana, nimeipeleka vibaya, nimeifanya vibaya. Hii haikuwa inafaa kugawika hivi, ni 32 10 hii. Haya, 3 itakuwa toa, itakuwa ni 6 1, hapana, sio 1 6, ni 6 1. Haya, peleka 1, itakuwa ni haya, hapa tutatoa hizi, itakuwa ni 5 11 11 toa 2 9, hapa 2 nukta, ongeza 0. Haya, andika 7 ni 2. Haya, sasa hapa kuna nukta 7. Alafu ukiwa na hii juu ya 10 unafaa kupeleka hii nukta iende hapa. Nilikuwa nachanganyikiwa na hii njia kwa sababu ya kuhitaji, ulikuwa unahitajika kusongesha nukta. Ha? Utazoea kusongesha nukta, lakini ukitaka kuhakikisha umesongesha nukta bila hata kusongesha, kufikiria kuhusu kusongesha nukta, unafaa kutumia njia hii nyingine. Lakini njia zote mbili ni sawa. Acha tufanye mfano ya mwisho. Hapa kuna gawa. Nitatumia ile njia refu. Hapa kuna hii gawa 2 juu ya 100. Hii 2 2 gawa ni 2 itaingia hapa mara ngapi? Itakuwa 4 toa 1 hii Hii zidisha hii. Kwa hivyo jibu yangu iko sawa, itakuwa ni hii. Sasa 100 gawa 10 itakuwa ni 0.0 weke moja iwe 100. Hapa ni 0.1. Hii gawa na hii utafanyaje? Itakuwa ni hii zidisha 10 juu ya 1. Ukiona kitu kama hii, kwa hivyo inamaanisha ni njia ile rahisi ni njia ile rahisi kwangu. Hii, E. Hapa ni hii zidisha hii. Unaona? Hii njia tumepata jibu bila kushughulika na kugawa na kadhalika. Acha leseni ishe hapo. Asanteni.